Habari ya wakati huu, habari ya mchana, bila shaka umekuwa na wakati mwema. Karibu sana sana kwenye matangazo ya moja kwa moja, ikiwa leo tunaenda kivingine zaidi, lakini hii ni kawaida kwa Azam TV kwa ujumla, lakini kupitia Azam Sports 2. Nikualike, mimi ni Gilbert Johannes na kualika kwenye usiku ule wa tarehe 29, lakini tunauanza hivi sasa ambapo Hassan Mwakinyo atakuwa akipambana na bondia kutoka kule Ufilipino ambaye ni Arnel Tinampay, ambaye kiujumla tunaelewa kile ambacho Hassan Mwakinyo amekwisha kifanya. Ni bondia ambaye ameweka rekodi kubwa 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 sana kwa hapa nyumbani, tunajivunia yeye. Lakini kuelekea kwenye pambano hili kuna masuala mengi sana ambayo sisi wenyewe tunapaswa kuyafahamu, na kuyafahamu yote hayo ninao niseme wenyeji kwa sababu ni mchezo wa ngumi, kwa hiyo nyinyi ni wenyeji wenyewe, ambaye naye James Sangi pale, lakini ninaye Juma Ndambile ambaye ni mdau wa ngumi. Ngine sura hii si ngeni sana, akiangalia tu hivyo anaona basi tabasamu kama alivyojieleza Esha Buheti. Lakini leo kubwa zaidi tutakuja kuzungumzia hapa maandalizi kuelekea mchezo wenyewe umefikia wapi, lakini hatuko sisi peke yetu mnaotutazama hapa. Kwa wale ambao mko nyumbani, ni mkutano ambao umejumuisha waandishi wa habari ambao wako hapa, ambao baadaye pia watapata nafasi kwa ajili ya kuuliza maswali mbalimbali kutokana na tukio kubwa ambalo linaenda kutokea tarehe 29. Karibuni sana.
Asante sana, shukrani.
Karibu sana. Je, vipi?
Safi kabisa.
James Sangi, kwa wale ambao wanafahamu kwamba yeye ndio promoter ni wa muda mrefu, na kwenye pambano hili pia ambalo kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo na mbondia huyu kutoka huko Ufilipino Tinampay, kwa ujumla yeye ndio amelishikilia bango na kuhakikisha kwamba masuala yote yanaenda sawa sawa. Karibu sana. Watanzania wanataka kupata hamu wa sasa pambano hili kwanza kuchezewa nyumbani tu ni ufahari wenyewe. Pambano linapigwa pale uwanja wa Taifa. Ni kipi hasa ambacho unaweza ukakieleza au ukakiweka wazi kuhusiana na picha halisi ya pambano lenyewe?
Asante sana, nashukuru sana na kwamba tarehe 29 mwezi wa 9 ambayo no, sorry, tarehe 29 mwezi wa 11 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa ambayo ni mwezi huu, pambano kubwa la kihistoria kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo atapokutana na bondia kutoka kwenye kambi ya Manny Pacquiao nchini Philippines Arnel Tinampay, pambano litakalopigwa la raundi 10 katika uwanja wa Uhuru Stadium. Mimi nasema kwangu na furaha sana kwa sababu kwamba ni historia ingine tunaitengeneza, kwa sababu ukiangalia katika uwanja ule wa Uhuru Stadium ni uwanja ambao una historia yake kubwa, ndio uliweza kuchangazwa katika tulipopokea uhuru nchini Tanzania, lakini kwamba Hassan Mwakinyo siku hiyo anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, atapewa bendera ya Tanzania kuipeperusha bendera ya taifa, kuipeperusha ndani ya uwanja wa Taifa. Kwetu sisi tunajivunia kikubwa sana, na naamini kabisa Hassan Mwakinyo kwa maandalizi yake aliyofanya ataweza kututoa Tanzania kidedea. Maandalizi yake pambano yanaendelea vipi mpaka sasa hivi? Nataka kuambia Watanzania kwamba hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 maandalizi yake yako vizuri kabisa, na kwamba wewe Mtanzania utakapofika pale siku hiyo uwanja wa Uhuru Stadium tumeweza kutransform. Kila Mtanzania atakayefika pale, kona yoyote utakayokaa utaweza kuangalia pambano hili, kwani tutafunga screen 10 katika uwanja ule, kwamba the big screens. Kwa hiyo ina maana kwamba siku hiyo utakapokaa sehemu yote utapata kuweza kuangalia zile motion zote za knockouts ambazo tunatarajia siku hiyo kutokea. Mimi nasema kwa Mtanzania siku sio siku ya kukosa, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Mtanzania bondia ambaye nambari 1 Afrika, nambari 1 Tanzania, lakini nambari 19 bora wa dunia. Lakini ukiangalia vile vile katika viwango hii kutoka kiwango namba 1 mpaka namba 50 kwa mabondia bora duniani, bondia mmoja tu anayetokea Afrika ni huyo Hassan Mwakinyo, yupo katika wale top 50. Kwa hiyo hili ni swala la kujivunia sana. Tunajivunia katika mpira tuna Mbwana Samatta, na katika mchezo wa ngumi huko tunaye Hassan Mwakinyo ambaye anakwenda kutuwakilisha siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale uwanja wa Uhuru Stadium.
Naam, kwa sisi hapa, kwa wale ambao watakuwa wanashuhudia kupitia Azam Sports 2, sisi tunauita usiku wa vitasa, yani tunakuwa tunashuhudia namna watu ambavyo wanashushiana makonde. Wanasema kuna watu wanaeleza kwamba mchezo wa ngumi ndio mchezo ambao pale unaweka kabisa Saini kwamba bwana, lolote linaweza likatokea uwanjani. Lakini naye tutarudi kwako James Sangi, naye Juma Ndambile ambaye kwa ujumla ni mdau wa muda mrefu wa ndondi anaweza katuambia kwa vile ambavyo ukimwangalia Hassan Mwakinyo, kimo chake, fitness yake, lakini kwa yote ambayo amekwisha kuyafanya, ukianza kuangalia mapambano 17 amepambana, ambao 15 ameshinda na akapoteza mapambano mawili tu mpaka hivi sasa, na umo kuna yale ambayo amewatandika watu kwa KO, TKO, unaweza ukamzungumziaje?
Shukuru sana kupata nafasi hii kuzungumzia hii historia ambayo naweza kusema inaandikwa kwa Tanzania, kwa sababu katika mabondia bora ambao wamepita Tanzania, nafikiri Mwakinyo amekuwa namba moja kwa sababu amekuwa na star 4 na ameweza kumpiga bondia mkubwa sana nchini Uingereza, Sam Eggington. Mimi naweza kuzungumzia Mwakinyo. Mwakinyo ni bondia ambaye ana kipaji, vile vile ana mwili wake, kimo chake, wanasema height sio mbaya, height yake ni nzuri, ambao height kama yake wako mabondia kama Floyd Mayweather, nafikiri Mwakinyo anaweza kumzidi kidogo au anaweza kawa sawa. Kwa hiyo ni height nzuri kwa uzito wake. Kwa hiyo naamini Mwakinyo ni bondia mzuri na atafanya vizuri kwa sababu wanasema proportional ya uzito na height huwa vinaenda pamoja. Kwa hiyo Mwakinyo huwezi kumuita mfupi wala huwezi kumuita mrefu. Kwa hiyo yuko kati, na kwa mazoezi ya Mwakinyo anayofanya, mimi naamini Mwakinyo atakuja kuwa bondia mkubwa sana duniani. Yaani na imani kabisa ataipeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu bado ni kijana mdogo, ana miaka 24. Kwa hiyo ana muda mrefu wa kucheza, ana zaidi ya miaka 10 anaweza akacheza ngumi na akacheza vizuri kwa mafanikio makubwa.
Sawa, lakini huwezi kumzungumzia Mwakinyo bila kumwangalia pia mpinzani wake ambaye mpaka sasa ameingia ulingoni mara 51 na akashinda mapambano 26 na akapoteza 24 huku akitoka sare pambano moja. Tinampay yeye mwenyewe anakuja ugenini, unafikiri atakuja katika mentality ipi hasa, akijua kabisa anaenda kupambana na bondia ambaye ni bora katika viwango vya mabondia 50 duniani na kutoka Afrika ni Mwakinyo?
Mimi nimemfuatilia Tinampay, ni bondia, sio bondia mdogo, bondia mkubwa hasa. Kwa hiyo na Mwakinyo anajua anakutana na bondia gani, kwa sababu Tinampay ni sparring partner wa Manny Pacquiao, pia ni bondia mzoefu wa siku nyingi. Nakupa mfano alivyopigana Anthony Joshua na Klitschko. Nafikiri waliona pambano, waliliona ile. Klitschko ni mzee, lakini alimpa changamoto kubwa sana Anthony Joshua. Alishinda kwa knockout, lakini ilikuwa ni ngumu kwake kwa sababu alidondoka. Kwa hiyo usimuone kwamba labda ni mtu mzima, kwa kweli ni bondia mzoefu, ana uzoefu wa miaka mingi, amekutana na mabondia wakali, amefanya sparring na Manny Pacquiao. Nafikiri nazungumza Manny Pacquiao ni bondia ambaye dunia nzima inamjua, ambao katika mabondia ambao amempa challenge Floyd Mayweather ni mmoja wapo, amempa challenge kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini Mwakinyo anafanya mazoezi kujiandaa na pambano gumu, sio rahisi, gumu, na namwombea kwa sababu na dua nazo lazima tuombe kwa Watanzania, kwa sababu hili ni pambano gumu na anakuja kuandika historia ya nchi yetu, kwa sababu katika nchi yetu halijawahi kufanyika pambano kubwa kama hili na lenye mabondia wa viwango kama hiki. Kwa hiyo sio pambano rahisi kwa Mwakinyo.
Ni kweli wanasema kwamba ugumu ndio msisimko wenyewe wa pambano. Kwa bila shaka yoyote, kwa sisi ambao ni wapenzi wa ndondi, tukiona kwamba kuna ugumu, licha ya kwamba tunamwombea Mwakinyo afanye vizuri, lakini tunaamini kwamba ule ugumu, kuangalia kwamba watu wanatoana jasho kweli kweli, ndio uzuri na utamu wa pambano lenyewe. Lakini Esha yuko hapa, unaweza kujiuliza kuna nini tena? Esha, uona mambo unayafuatilia fuatilia, ukiangalia hivi au unaogopa? Dada wengi huwa wanajificha sura wakati mwingine wakiwa wanaangalia ngumi.
Kwa mimi Hassan ndo alinifanya nikaingia rasmi huko kufuatilia mapambano, na nimebahatika kumuona kama ya live, kumuona akipigana nimemwona kama mara moja, lakini hizi nyingine nyingine naangalia through YouTube. Kwa nini niko hapa? Imezoeleka kwenye ishu za ngumi wanaopata nafasi ya kwenda kuangalia ni upande wa wanaume, lakini leo hii nikasema kwa nini na sisi tusijikusanye, kwa sababu mbali na kuipresent nchi pia ni burudani. Unajua watu mnapata kutoka, mnaonana, mnashangilia, penye kuhuzunika mnahuzunika pamoja. Lakini hiki ni kitu kikubwa sana ambacho hakichagui jinsia.
Si mwanamke si mwanaume. Kama uko nyumbani tarehe 29 imekukuta na mwenza wako, mna uwezo wa kuongozana mkaenda pale na mkaenjoy. Kwa niko hapa sana sana kuhamasisha wadada, na kwa kulitambua hilo nimesikia kaka akiniambia kwamba kwenye pambano la utangulizi kuna mwanamke mwenzetu anapigana. Kwa hiyo I'm very excited kuona mwanamke, ingawa mimi siwezi hata kuthubutu. Lakini natamani nimuone. Kwa hiyo natamani tuwe wadada wengi kuliko hata wanaume. Manake hii kitu mara nyingi sana wanaume ndio wanaenda. Kumbe ni mchezo ambao tunaweza kuchanganyika wanawake na wanaume. Pale anapopanda Hassan, hapandi Hassan kama Hassan, anapanda kama mwakilishi wetu. Na kupitia hilo hata Hassan atakaposhinda hatutangazwa yeye tu ni bondia kutoka Tanzania. That means kwamba anaiwakilisha Tanzania, na ukiwakilisha Tanzania unawakilisha watu wake wote, si wanaume tu. Kwa mimi hamasa yangu ni wadada tuamke, twende tarehe 29 kumsapoti Hassan, bondia kutoka mkoani kwetu Tanga. Najivunia hilo kwanza. Tanga tuko fresh kabisa.
Sawa sawa, na ukisema kutoka Tanga basi wale ambao wa Tanga kwa bila shaka yoyote siku hiyo tarehe 29 mtajikusanya kusanya, mtakuja pale uwanja wa Uhuru kuja kushuhudia pambano lenyewe. Lakini kwa ambao unaungana nasi nikwambie tu kwamba ni matangazo ya moja kwa moja baina ya mapromota, wadau wa ngumi na wahamasishaji, ikiwa ni kuelekea usiku wa tarehe 29 Hassan Mwakinyo akipambana Arnel Tinampay kutoka Ufilipino. Lakini waandishi wa habari watapata nafasi ya kuuliza maswali kwa hapo baadaye. Kwa hiyo ambao uko nyumbani ukawa unajiuliza kwamba huu mkanda kwa nini uko hapa, au ndio mkanda ambao Hassan atakuwa anapambania? Jibu ni hapana kwangu mimi, lakini baadaye James Sangi ataeleza. Lakini ukiutazama kwa vizuri sana utaangalia hapa kwanza kuna rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, picha yake hiyo kama ulivyoiona. Lakini pia kwa huku ni rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amekuwa pia ni mdau mkubwa wa michezo mbalimbali ya hapa nchini na amekuwa akitoa ushirikiano kwa kiasi kikubwa kupitia wizara, lakini na hata yeye mwenyewe pia. Lakini mkanda huu kwenye usiku huo utakuwa ni hapatoshi. James Sangi, umeniambia kwamba kutakuwa kuna mapambano ya utangulizi, kutakuwa kuna mkanda huu ambao ni mashindano kwa ajili ya ubingwa wa taifa wenyewe, atakayeshinda atachukua huu mkanda. Hebu tuambie utangulizi katika mapambano ni nani na nani watakuwa wanavaana siku hiyo?
Asante sana. Siku hiyo ya pambano la tarehe 29 mwezi wa 11 kati ya Hassan Mwakinyo na bondia Arnel Tinampay, kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi ambayo yatakuwa ni mapambano sita ya utangulizi. Katika mapambano sita kuna pambano moja ambalo litakuwa la wanadada ambayo sasa hivi naweza nikasema ni mapema mno kwamba next week ambayo itakuwa siku ya Jumatano itakuwa na press conference ambayo mabondia wote wa ngumi ambao watakaocheza ngumi za utangulizi watakuwepo hapa studio na wenyewe kuweza kutambulisha mapambano lao, lakini katika hao inawezekana kawa mwanadada au bondia wanaume ndio watakaokwenda kugombea ubingwa huu wa taifa. Kwa hilo nawaachia wawakilishi mamlaka ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania inayosimamia ndio ipo katika maamuzi yao, na nafikiri kwamba wiki ijayo tutakuwa nao hapo wakati tunapotangaza kwamba ngumi za utangulizi zote zitakazochezwa siku hiyo. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nalifikiria, lakini siku hiyo ambayo ya Jumanne ambayo tutatangaza vile vile, na vile vile tutapata nafasi ya kuweza kutangaza viingilio vya pambano hilo ambayo tutahitaji next week ambayo itakuwa siku ya Jumanne, kwamba unafikaje pale. Ila nataka niwahakikishie Watanzania kwamba viingilio hivi tumeviweka vidogo sana, yaani nikiwa na maana kwamba kila Mtanzania awe ana nafasi ya kuweza kufika, yaani kwamba kwa level zote tume make sure hivyo kwamba kuweza kuhamasisha na kuwapa nafasi Watanzania waweze kumwona bondia wao Hassan Mwakinyo akipanda pale ulingoni atapokutana na bondia Arnel Tinampay kutoka nchini Philippines. Na hilo lilikuwa ni ombi moja wapo la Hassan Mwakinyo mwenyewe. Alipata nafasi ya kwenda kucheza mechi yake nchini Uingereza, alipata kwenda kucheza nchini Marekani, alipata kwenda kucheza nchini Mexico, lakini amesema amekataa kote kwa mapenzi ya Watanzania walioonyesha kwake, lakini kwa mapenzi ya serikali yake vile vile ilivyoonyesha mapenzi yake. Kama mnafahamu, baada ya Hassan Mwakinyo kushinda kule Uingereza, kwamba bunge lilimuita bungeni na kumpongeza, lakini kubwa bunge liliweza kumchangia mamilioni ya pesa Kwa kile kitu alichokifanya, ujasiri alionyesha nchini Uingereza. Lakini kama hiyo haitoshi, Hassan Mwakinyo pambano lake lilofuata alikwenda kucheza nchi jirani Kenya. Na pale aliweza kumpiga Gonzalez kutoka Argentina, ambaye aliweza kumgusa mpaka rais wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na kuweza kumuita Ikulu na kushare naye kula dina pamoja na kumpa zawadi ya kiwanja kule Dodoma. Yote haya sana anasema ni mapenzi makubwa ya Watanzania waliompa, na anasema anataka kurudisha fadhila hizi. Akasema siendi sehemu nyingine yote, bado Watanzania na imani kwamba wananipenda na watatokeza kwa wingi siku hiyo ya tarehe 29 kuweza kunipa hamasa, kwa sababu anapopanda Hassan Mwakinyo, mimi naamini kabisa anatuwakilisha zaidi ya watu milioni 55, tuko nyuma yake. Hamasa zetu, ushangiliaji wetu utakaokuwa pale, tunaamini kabisa zaidi ya watu 25,000 tutaweza kuattend pale. Tutatengeneza rekodi, tutavunja rekodi. Pambano kubwa la kihistoria ambalo lilitokea lilikuwa ni miaka 75 76 kati ya Muhammad Ali na Joe Frazier lilofanyika kule Rumble in the Jungle, lilifanyika Zaire. Zilikuwa na takriban watu 10,000. Tunakwenda kuvunja rekodi ya pambano hili ambalo halijawahi kutokea nchini kwa Afrika nzima. Sasa hivi tunakwenda kuvunja rekodi ile, kuweka rekodi mpya Tanzania kwamba tumeweza kuweka pambano kubwa ambalo zaidi ya watu 25,000 kuweza kuattend, lakini millions viewers ambao wataweza kuangalia mubashara kupitia TV ya Azam.
Hiyo ndio habari James Angio akikamilisha hapo. Kumbuka kwamba Hassan Mwakinyo bondia mwenye uzito wa kilo 69 katika kuwania ule uzito wa kati. Lakini waandishi wa habari kama nilivyokufahamisha kwamba wako hapa na wenyewe pia wana maswali yao. Kwa utaratibu wetu ni ule ule kwa mtu yote ambaye atakuwa na swali kwa James Sangi, basi tunaachia nafasi wazi ya kuuliza maswali kwa awamu ya kwanza. Baadaye watakuja hapa watu wengine ambao wanakuja kwenye hamasa. Tutakuwa hapa na Steve Nyerere, lakini pia tutakuwa na katibu wa ngumi za kulipwa PST Anton Ruta, ambaye naye pia atakuwa na baadhi ya machache ya kueleza au kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla kuelekea usiku wa tarehe 29, usiku wa vitasa, usiku wa Hassan Mwakinyo, mtu pekee wa kujivunia kwenye mchezo wa hivi sasa wa ndondi ni yeye, kwa sababu atakuwa anapeperusha bendera popote pale ambapo kunakuwa kuna bendera bwana, ina maana kwamba wananchi wote, taifa zima inabidi mnyoke au mnyoshe mstari, kwa sababu ile ni nembo ya taifa.
Tuko nyuma yake.
Lazima muwe, yani lazima, ni muhimu pia.
Niongezea tu hapo kwamba jana tu tumepata email kutoka shirikisho la ngumi la Philippines wakiomba kwamba tuweze connect na Azam ili Azam waweze kuwapa international signal ili pambano hili na wao kule Philippines waweze kulishuhudia. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukubwa wa pambano mpaka wa Philippines wenyewe wakiomba pambano hili liweze kuwa telecast na TV yao ya taifa nchini Philippines. Kwa hili ni mojawapo ambao sisi tunasema kwamba wamechukulia kwa ukubwa wake. Hata Manny Pacquiao anapocheza kule nchini Philippines, anapocheza nchini Marekani, Philippines huwa inasimama kumwangalia Manny Pacquiao. Na yeye ni bondia namba 1, lakini ni bondia namba 1 kwa uzito wa kilogramu 69 ni huyu Arnel Tinampay. Lakini kuliongezea tu kwamba wameomba katika ujio wao, wanakuja kwa sababu Arnel Tinampay atakuja yeye na kocha wake, atakuja na daktari wake pamoja na mpishi wake. Na katika hiyo ambayo tarehe 18 wanaondoka kule tarehe 17, wataingia hapa jijini Dar es Salaam tarehe 18, ambayo itakuwa ni takriban wiki siku nafikiri siku 12 kabla ya pambano. Yote haya wameyasema kwamba wanataka vitu vitatu. Kwa nini wanataka kuja mapema? Sisi ile kwamba limetugusa. Kwanza wanasema wanataka kuwa climatized weather, waweze kuzoea mazingira ya hali ya hewa nchini Tanzania, lakini kubwa vile vile watafanya open public workouts. Wanataka kwamba kuonyesha kwa Watanzania kabla hawajapanda ulingoni wamejiandaa vipi, ambayo ile open public workouts tutaifanya pale Mlimani City, ambayo naamini kabisa inaweza kwenda mubashara, watu wakaanza kumwangalia bondia Arnel Tinampay amejiandaa vipi. Baada ya kufanyika pale, vile vile itafanyika uwanja wa viwanja vya Mbagala karibu na Dar Live. Vile vile pale atafanya open public workouts kuonyesha kwamba amejiandaa vipi kuelekea kwenye pambano hilo. Na kabla hayo yote mawili, kutakuwa na press ambayo itafanyika hapa hapa kati ya bondia Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay watapokutana kwa mara ya kwanza, na watatuambia nini wa Tanzania kwamba wamejiandaa vipi. Kwa hiyo kwamba Hassan atapata nafasi ya kujigamba, lakini Arnel Tinampay naye atapata nafasi ya kujigamba na kutoa promise zao ambazo watakwenda kuzifanya siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium.
Sawa, tunakaribisha maswali kwa waandishi wa habari ambao wamejitokeza hapa. Kwa yeyote yule, utaratibu wetu ni ule ule. Kama una swali basi unaweza ukasogea hapa ili pia watazamaji wetu waweze kushuhudia au kuona kitu gani ambacho wanapaswa kujibu hapa. James Sangia sasa, kama kuna yeyote ambaye ana maswali, kama hakuna tunaweza tukaendelea na utaratibu mwingine. Sawa, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wakati huo huo pia Msangi, baadaye utatuambia, wengine wanatuuliza hapa, bwana Hassan yuko wapi?
Yes.
Tumeambiwa kwamba Hassan yupo anajifua huko Tanga, si ndivyo?
Sawa kabisa.
Bado anaendelea kujifua. Karibu sana kwa uharaka kidogo ili walau mambo yaende haraka haraka.
Yes.
Naam, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Utajitambulisha jina lako, afu baada ya hapo utapeleka swali lako. Unaweza ukasogea kwa hapa hivi. Naam.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Paul Mkai, natokea Magic FM na Channel 10. Mjadala ni mzuri sana, lakini kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia hivi sasa kupitia Azam TV angependa kufahamu mgeni rasmi katika hili pambano. Nakumbuka katika vipindi vyetu tulizungumza kwamba Mheshimiwa Rais ndio ambaye atakuwa mgeni rasmi. Sasa pengine mmefikia wapi katika inamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na kutaja mapambano ya utangulizi kwa mabondia wa ndani hapa. Je, kuna mabondia pia kutoka nje ya nchi ambao watakuwepo katika mapambano ya utangulizi? Ni hayo tu machache.
Shukran sana Paul Mkai kutoka Magic. Ndio, J.
Asante sana kwamba kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kutokana na mapenzi ambayo Hassan Mwakinyo amepewa na Watanzania pamoja na serikali yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia shirikisho la ngumi au kupitia kamishna yenye mamlaka ya kusimamia mchezo wa ngumi nchini Tanzania, tayari wameshamwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwomba kuwa awe mgeni wa heshima kupitia katika pambano hili. Tumeona kwamba ameweza kufanya hivyo kupitia katika mchezo wa mpira kama vile Kagera Sugar pamoja na Simba Sports Club, na tunaamini kabisa kwamba kutokana na mapenzi yake aliyaonyesha, na amezungumzia kwamba hata kwenye pambano lake lililopita alikuwa analiangalia, akasema nimefurahishwa kwa kumuona Hassan Mwakinyo akimpiga knockout yule bondia kutoka Argentina Gonzalez. Kwa hiyo kwamba analifuatilia kwa karibu na naamini kwamba mwaliko huu tayari ameshamfikia. Tunasubiri majibu kutoka kwake, ila naamini kabisa Watanzania watakuwa wana furaha kubwa sana, tukiamini kwamba rais wetu anapenda michezo, na ndio maana leo hii ukiangalia katika mkanda wa taifa leo kuna nembo, kuna picha yake pale kuonyesha kwamba ni mapenzi yake katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, naweza kusema kwamba tayari mwaliko umeshapelekwa kwake. Tunasubiria, nafikiri kwamba hivi karibuni tutapata majibu, basi Watanzania tutawafahamisha kwamba nani anakwenda kuwa mgeni wa heshima, lakini kwa sasa hivi kwamba tumemwomba yeye kuwa ndio mgeni wa heshima kupitia pambano hili la tarehe 29 mwezi wa 11. Na swali la pili nafikiri ilikuwa kuhusu ngumi za utangulizi.
Naam. Naam.
Yes, kama nilivyozungumza kwamba siku ya Jumanne au Jumatano tutafanya press conference nyingine hapa ambayo tutatoa mabondia yote, lakini ndio katika ngumi za utangulizi kutakuwa na mapambano ya kimataifa. Kuna mabondia kutoka nje, sio tu siku anatoka bondia kutoka Philippines, bado kuna mabondia kutoka nchi nyingine ambao wote watakuwepo hapa siku hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tarehe 20 hiyo siku ya Jumanne wiki ijayo, tutawafahamisha Watanzania kwamba bondia gani Mtanzania mwingine anakutana na bondia gani kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo tunaomba siku ya tarehe 24 tutawafahamisha hilo. Oh, siku ya Jumanne, sorry.
Haya sasa. Sawa, kama kuna swali lingine lolote lile kwa James Sangi, kwa ndugu zetu waandishi wa habari, karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante. Nafurahi sana kuweza kuhudhuria katika siku hii hususan ya mwenzetu Mwakinyo, lakini tungependa tutambue vitu kadhaa. Kwa jina kabisa, mimi naitwa Kasidi Fulgence na ninatokea chombo cha habari cha Jamvi Online TV, na tungependa tufahamu vitu vichache tu kwamba katika maandalizi ya Mwakinyo kuna michezo gani ya wale ambao wamecheza kujipima nguvu kuelekea mchezo huu. Lakini pia swali la pili na la mwisho, tujue kwamba huu ni mpambano ambao anakwenda kugombania ubingwa wa namna gani au ni pambano la namna gani ambalo anakwenda kucheza. Asante sana.
Swali zuri.
Asante sana. Naam, J, unaweza kwenda moja kwa moja.
Asante. Hassan Mwakinyo kwamba sasa hivi yupo kambini Tanga, na alipata nafasi ya kwenda kupelekwa Kambini nchini Uingereza, lakini Hassan Mwakinyo mwenyewe alikataa kwenda nchini Uingereza, na sababu kubwa anasema kwamba amefanya mazoezi nchini Uingereza kwenye pambano lake la awali alipokuwa anacheza kule Kenya na Gonzalez kutoka Argentina, na anasema vitu alivyokuwa anafanya kule anaamini kwamba akifanya akiwa Tanga atafanya vizuri zaidi, kwa sababu kwamba Uingereza anasema kwa mfano sasa hivi ni kipindi cha baridi, anafanya mazoezi ndani ya nyumba, kwamba anatumia treadmill katika kukimbia, lakini akiwa Tanga atapanda milima ya Usambaa kule, umeona sio? Kwa hiyo anasema kwamba natural things, anataka kwamba badala ya kupiga punch bag basi awekewe tairi lililojaa mchanga kutengeneza ngumi yake kali kama aliyofanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anafanya mazoezi yake akiwa Tanga, na hilo kwamba yeye anaona ni bora zaidi kuliko kufanya mazoezi yake Uingereza. Na swali ambalo
Ni pambano la namna gani? Unagombania nini hasa?
Ni pambano la raundi 10 ambalo pambano hili kwetu kwa Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay ni pambano ambalo litakalompa nafasi Hassan Mwakinyo kama ni elimination, kwamba bingwa atakayeweza bondia atakayeweza kushinda pale atapata nafasi. Tayari WBO na IBF wametuofa sisi kwamba kutupa nafasi hiyo, lakini kama Hassan Mwakinyo atashinda pambano hili atapata nafasi ya kuchezea ubingwa ambao sisi tunatarajia kufanyika hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo baada ya pambano hili Hassan Mwakinyo atachezea ubingwa hapa nchini Tanzania kama atashinda pambano hili, wakati tunaamini kabisa kwa maandalizi aliyokuwa nao Hassan Mwakinyo ataweza. Lakini lingine ulizungumzia kwamba sparring partner, kwamba Hassan Mwakinyo anajiandaa vipi, ana mabondia gani? Mpaka sasa hivi Hassan Mwakinyo anacheza mazoezi na mabondia wa Tanzania, lakini anavyozungumza hivi, kesho kutwa siku ya Jumatano tumepata bondia kutoka South Africa ambaye anakuja kuwa sparring partner naye. Kwa nini tumemchagua bondia huyu wa South Africa kuja kukutana na Hassan Mwakinyo? Kutokana na style anayocheza yeye, huyo bondia kutoka South Africa anafanana na style ya Arnel Tinampay. Kwa hiyo tuliamini kabisa kwamba strategically wa benchi la ufundi baada ya kuangalia, ilichukua muda sisi kuangalia bondia gani ambaye anaweza kufanya style hiyo ambayo Mwakinyo itakuwa rahisi kwake, kwa sababu tumemwangalia bondia yule Arnel Tinampay style yake ni style gani. Naweza kupa technical tu kidogo. Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana reach kubwa, ana mkono mrefu sana na fight yake anacheza kwa nje. Arnel Tinampay ni mfupi, anacheza kama Mike Tyson, anajaribu kuingia ndani kupiga ngumi za shoti. Kwa hiyo kwamba tukaona kwamba Hassan Mwakinyo kama atamruhusu Arnel Tinampay aingie ndani, madhara mengi yanaweza akatokea. Kwa hiyo tubidi tafuta bondia ambaye mwenye machachari kama yale anaweza akaingia ndani, na naamini kabisa kwamba atapoingia kesho kutwa ataweza kumsaidia. Nafikiri siku ya press ambayo tutaitangaza na inawezekana bondia yule akawepo. Asanteni.
Shukran sana kwa kila mmoja ambaye anaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, ikiwa ni kuelekea usiku wa vitasa ambayo itakuwa ni tarehe 29 mwezi huu hapa. Itakuwa ni muda mzuri kwa sababu itakuwa mwisho wa mwezi, pia tunakaribisha mwezi mwingine, lakini ni Hassan Mwakinyo na bondia kutoka huko Filipino Arnel Tinampay. Tutarejea baada ya muda mchache tukiwa na wadau wengine hapa. Endelea kusalia nasi. Shukran sana. Tumerejea tena hapa tukiwa ni matangazo ya moja kwa moja tukizungumzia kuelekea usiku wa tarehe 29, usiku wa vitasa, ambapo Hassan Mwakinyo atakuwa akimsubiri tu na kumuonesha kazi bondia kutoka huko Ufilipino Arnel Tinampay ambaye tushapewa maelezo kwamba wapo katika mikakati. Tarehe 18 watakuwa hapa nchini kwa ajili ya kujiandaa kujizoea hali ya hewa, lakini wakati huo, wakati tunazungumza, Hassan Mwakinyo mwenyewe yeye yupo kajifungia kule Tanga, anaendelea kufanya mazoezi, na tunasubiri pia bondia mwingine kutoka Afrika Kusini wakiendelea kuangalia namna gani atakuwa anapasha pasha ili tu aweze kumkabili Bondia huyo kutoka Ufilipino. James Sangi bado ni naye hapa, lakini kwa upande mwingine nilikwambia kwamba tutakuja kuwa na wageni wengine hapa ndani ya studio. Tunaye katibu wa ngumi za kulipwa PST Anton Ruta, habari yako? Salama kabisa. Lakini naye Steve Nyerere, naye pia Mwana FA ambaye wote kwa ujumla pengine umekuwa ukiwashuhudia kwenye hamasa mbalimbali za kimichezo, lakini wakati huo huo kwa upande kama Mwana FA yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele sana, ukiingia hata kwenye ukurasa wake ule wa Instagram amekuwa akimpa sapoti kubwa sana Mwakinyo toka anaenda kupambana narudi kuona masuala mengine kama hayo. Kwa bila shaka hawajakosea kuwa hapa, karibuni sana. Tukianza na Anton Ruta, hebu tueleze kuelekea pambano lenyewe, mikakati kwa upande wenu iko namna gani hasa? Watu wanatamani kujua kama PST ni kitu gani kikubwa au mnajivunia nini kuelekea kwenye pambano lenyewe na mnategemea nini hasa?
Mikakati kwa kweli ni mizuri, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba bondia wetu na sisi anashinda. Maanake mara nyingi, asilimia nyingi mabondia wetu ambao tunaenda nao nje tunakuwa tunashindwa, kwa sababu wale wenzetu wanakuwa tayari wana baadhi ya mambo yao, wanakuwa wamejiandaa katika njia moja ama nyingine. Na kikubwa nafikiri mmesikia kwamba huyu bondia anataka, kwa kawaida huwa ni siku 3 kabla ya pambano, lakini huyu bondia ana siku 10 anawahi. Kwa hiyo unajua kabisa moja kwa moja ni kitu gani amezamiria. Kwa hiyo na kikubwa tu ningependa tu washabiki wapenzi wa masumbwi tuujaze kwanza ule uwanja, kama anavyosemaga msemaji mmoja hivi kwamba tuujaze ule uwanja ufuriko, hata kama watakwepo wa Filipino wenzao basi dawa tukakae kule kule, ili uwanja kwanza ule ufurike, yale makelele hamasa ni kama tunazopataga nje, kwa sababu mara nyingi nje zile unaweza ukashangaa unapigwa tu na washabiki kabla hujapanda ulingoni. Kuna mbwembwe mbwembwe za kila aina. Kwa hiyo lazima tuonyeshe mshikamano wetu mzuri sana tarehe 29, kwa sababu sio bondia wa mchezo, ni bondia ambaye ashagombea mikanda mikubwa ile ambayo mabondia wote wakubwa kina Tyson wanachezea, mtu ashagombea mkanda WBC. Yaani ni chama ambacho ni kikubwa sana duniani, si kwamba ni bondia wa mchezo. Alafu ukiangalia mapambano yake na mapambano zaidi ya 50. Kwa hiyo ni yule bondia ambaye tayari amesha yani amewiva kabisa katika na amekubu, tofauti na bondia wetu Hassan Mwakinyo.
Ana uzoefu mkubwa.
Ingawa Hassan Mwakinyo ndio hasa namba moja ambaye tunamtegemea kabisa katika Tanzania. Kwa sababu bahati nzuri mimi mwenyewe pamoja na uwakala na kazi yangu ya ukatibu, lakini ni refari vile vile. Hassan kama Hassan nimekuwa refa wake zaidi ya mechi nyingi, namjua vizuri sana anavyopiga akiamua, kwa sababu Hassan yeye akiamua kupigana mnapigana. Maana kuna mabondia wengine mara mtake mshikane mfanye nini mfanye. Lakini Hassan huwa anatoa show kali kweli kweli. Nadhani mliona hata ile alivyocheza na yule bondia wa Uingereza. Anaweza akamimina ngumi hata 50 usipo, kama si refari, ukiwa refari mnyonge mnyonge tu kuwahi pale, basi anaweza akakuulia mtu pale pale.
Katibu wa ngumi, shukran sana, umeeleza vema sana kwa maelezo. Lakini Steve, bila shaka hapo kuna maneno mengi sana kuelekea pambano lenyewe. Mbona kichwa chini ndugu yangu?
Nafikiria Mfilipino. Nafikiria Mfilipino.
Tabu atakazozipata au?
Kiukweli kwanza niombe Tanzania, ubalozi wa Tanzania na ubalozi wa Filipino wakae chini, wasaini kitu kinachoitwa tunarudisha maiti. Yaani hicho kitu kisainiwe, kwa sababu sisi na Ufilipino toka uhuru tumekuwa tuna mahusiano mazuri. Sasa nadhani inawezekana tukatokea matatizo ya mahusiano kupitia kwa Mwakinyo. Mimi namjua Mwakinyo vizuri. Mwakinyo ananiwakilisha mimi enzi zangu, na mimi vile vile nilikuwa Mwakinyo. Mimi nilikuwa nikikupiga hata kibao lazima ukahadisie shule. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba Mwakinyo, unapomzungumzia Mwakinyo, mkono wake mmoja wa Mwakinyo, mkono mmoja ni sawasawa na bedifodi za mkaa 7. Hapo hujanisikia? Mkono mmoja wa Mwakinyo ni sawasawa na ng'ombe wanne wa maziwa. Mkono mmoja. Sasa fanya ng'ombe wanne mara mikono miwili au huyo. Lakini pili, tunapozungumzia Mwakinyo tunazungumzia hadi sasa hivi ninavyokuambia hoteli za Dar es Salaam, muda hujafika, tarehe haijafika. Nataka kukuambia nyumba za wageni watu wameshaanza kufanyaje? Wananchi kutoka Tanga. Tunazungumzia uwanja kujaa watu 10,000, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Mwakinyo katufanyia vizuri Nairobi pale. Alimpiga mtu one kibadachi akamshtua akamaliza. Kwa hiyo tunataka kwa Dar es Salaam kama Mwakinyo atatumia raundi ya 5, na hii nataka niwaambie na ndugu zangu waandishi wa habari, Na niwaambie wana Azam na Watanzania kwa ujumla, kama Mwakinyo atafika raundi ya 5, Mfilipino hajatapika nyongo, mimi tena kazi ya sanaa naacha. Kwa sababu namjua huyu mtoto.
Ngoja niandike hapa.
Andika.
Tarehe ngapi? Hiki ni kiapo Steve.
Tena andika na nitakula na kiapo. Hapo hujasikia?
Tarehe 7
Raundi ya ngapi?
Ya 5.
Ya 5.
Anatapika nyongo.
Anatapika nyongo na atapata sana tabu refa. Kwa sababu Mfilipino hajui Kiswahili, nadhani wewe unajua. FA unajua wewe, mbona kama unanikomalia mkubwa. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Watanzania, Watanzania tuko milioni 57. Takwimu inazungumza. Watanzania milioni 57 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Watanzania milioni 50 juzi walimshangilia Samatta bila kujali Liverpool wala Genk. Kwa mara ya kwanza tena Watanzania wanapenda kumshangilia Steve Nyerere, sio hawa wasanii wadogo wadogo, ni Steve Nyerere. Kwa mara ya kwanza wasanii wanaenda tena kumshangilia nani? Mwakinyo. Kwa hiyo naamini Watanzania 10,000 mpaka 5,000. Yaani wamepungua wadogo sana 5,000. Lakini 10,000 na Watanzania wengine waliokuwa nje ya mikoa ya Dar es Salaam wote watakuwa kwenye macho ya Azam, watakuwa kwenye macho ya TV zao, lakini wengine wanaokuja kutoka Tanga watajazana uwanjani Rundo kuhakikisha Mwakinyo anapiga 1 Kibadachi 1 3 2 2 2 4 4 4. Tumemaliza.
Haya jamani. Hizo technical za Steve si mchezo. Kibadachi umo umo, maneno kiukweli kwamba tuna kila sababu ya kushinda. Maneno ndio kama aliyosema Steve na kiapo amekula si mchezo.
Na nikumalizie kabla mwana FA, bado sijamaliza neno moja.
Bado hujamaliza?
Tumesema kwamba tunatarajia mgeni rasmi awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini ninavyomjua rais wangu John Pombe Magufuli atakubali kuja uwanjani japo dakika 5 tu amuone Mwakinyo anavyomvuruga mtu. Naamini katika hilo. Na hapa akiwepo mwana FA, hapa nikiwepo mimi, mwenzangu nani vile?
Luta.
Hapa akiwepo bwana Ruta. Naamini kabisa Mheshimiwa Rais atafika uwanjani, atafika. Na kama unajua kuwa mgeni rasmi sio lazima uwepo pale uwanjani. Hata ukituangalia tu kwenye TV kama Mheshimiwa Rais akitoa tayari inatosha kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba siku hiyo viti vya kuwahi mapema, mimi saa 2 nitakuwepo pale, na ninajua kamati ya ufundi iko vizuri na nimewapanga vizuri kamati yangu ya ufundi. Musician.
Mwenyekiti huyo wa Uzalendo Kwanza, ni wasanii wote kwa ujumla wake. Sasa yeye ndio mwenyekiti na umeshasikia hamasa yake hiyo. Tuhamie hapa kwa Mwana FA. Kwa upande wako wewe ni pambano la namna gani, unalipa picha gani hasa, hususan vile ambavyo unamfahamu Mwakinyo, hususan tena ukizingatia kwamba ni kutoka pale pale Tanga?
Niseme kwanza ni kitu kizuri. Nilikuwa na hamu ya kumwona Mwakinyo akipigana hapa. Mapambano yote amekuwa anacheza nje ya nchi na unafuatilia, unashangilia kwenye TV, unajua na macho kwa macho kuna tofauti fulani hivi kanakuja. Una mipira hata mpirani tukitaka, tukiwa hatuna time ya kutosha na uwezo labda ndio tunaangalia kwenye TV, lakini ikiwa ndani ya uwezo wetu huwa tunakwenda uwanjani. So kitakuwa kitu kizuri kwa mara ya kwanza kuona pambano linaandaliwa lenye ukubwa huu, this magnitude, na bondia wetu ambaye wote tunamwaminia na linachezwa mbele ya macho yetu. Ni kitu ambacho nilikuwa nakiota kifanyike siku moja. Kuna vitu ambavyo mimi na yeye tumekuwa tunajadili kwa muda sasa, na nafikiri hii ndo nafasi ya kuvifanya. Kwa kuna vitu vingi vitakuwa surprise surprise, lakini niseme kwamba ni kitu ambacho kila mtu anatakiwa kukiangalia kwamba aidha ahudhurie au ahakikisha anakiunga mkono kwa namna yoyote ile. Nime notice nilikuwa naongea na Steve hapa akawa ananicheka, haamini. Namwambia mimi nacheza ngumi. Angalia sasa. Namwambia mimi nacheza ngumi, nimeenda kwa Jafet Kaseba pale na nimekuwa nacheza cheza ngumi kwa muda mrefu. Sio za Mwakinyo of course, lakini zile za disco tupigane zile unakaa vizuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimegundua kwamba boxing ni mmoja wa michezo ambayo haijatiliwa maanani sana, haijatiliwa mkazo, lakini ina watu wana vipaji hasa. Na pia inasaidia kuwapa watu adabu. Nishawahi kumkuta mtu ambaye pale anatusaidia kutufanyisha mazoezi na nini. Naenda Zanzibar siku moja nikamkuta anauza korosho zake yule jamaa. Na ni mtu ambaye hamna mtu anamtania mkienda dojo yani. Sasa nikaona waza, ujamaa kwa mfano Umeona kama da jamaa muuza korosho naweza kumuonea onea, unaweza ukapatwa na mambo makubwa sana. Kwa hiyo nisema kwamba pengine pambano la Mwakinyo kufanyika hapa na hamasa ambayo itakuja nayo itafanya tuache kulala, we sleeping on boxing, tuache kulala, tuangalie boxing kwa macho ambayo yanatakiwa kuangaliwa. Nafikiri ni mchezo ambao unaweza ukaliletea taifa, ukaliwakilisha taifa vizuri kuliko michezo mingi mingine ambayo tumekuwa tunaitolea macho.
Sawa, kwa pengine kwa ushauri wako tu, kwa sababu Mwakinyo ndo anakuwa anawakilisha kama si Afrika na Tanzania yenyewe kuelekea kwenye pambano lenyewe. Umezungumza hapo, kuna baadhi ya vitu mmekuwa mkijaribu kujadili, kudiscuss kidogo, kumpa ushauri. Ni kipi hasa ambacho unamwambia Mwakinyo ambaye kwa hivi sasa napata taarifa kwamba anatutazama pia akiwa pale Tanga baada ya kupiga piga tizi? Ni nini hasa ambacho unaweza kumshauri kama brother, lakini kama mtu ambaye umekuwa ukifuatilia mchezo wa ndondi?
Kutoka siku ya kwanza amekuwa anacheza mchezo wake tu. Siwezi kusema naweza kumshauri Mwakinyo apigane namna gani au nini. Yaani ni kitu ambacho nitakuwa napiga nje kweli kweli. Yeye anajua mchezo wake kuliko wote sisi na anajua anachotaka afanye. Nafikiri tu kitu ambacho unaweza kumshauri generally ni focus yake tu, ili atulie kuelekea kwenye ile pambano, vitu visimdistract na ajue kama anaiwakilisha nchi na anafanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika kwenye historia ya boxing kwenye nchi hii.
Yes, Mwana FA, mwana muziki kutoka hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mdau mzuri tu na muhamasishaji kwenye upande wa michezo. Amekuwa katika kamati mbalimbali, lakini pia tunaye Steve Nyerere pamoja na Anton Ruta ambaye ni katibu wa ngumi za kulipwa PST. Zamani kwa kuna malalamiko mengi kwamba huku hajalipwa, ngumi hazilipwi, watu wanapigana tu wanarudi, lakini kwa sasa hawa ni miongoni mwa wadau ambao wameshikamana kwa pamoja na kuangalia namna gani ya kutengeneza baadhi pia ya bodi ambazo zitasimamia basi hata kwenye ndondi huku zianze kuwalipa kama ambavyo ipo kwa hivi sasa kwa upande wa Hassan Mwakinyo, na mambo yanawezekana. James Sangi bado yuko hapa kwa kumaliza, kwa tukiwa tunamalizia hapa, ndugu zetu waandishi wa habari, kama kuna yeyote mwenye swali au wenye maswali wanaweza wakaja hapa tukusanye maswali kwa pamoja. Baada ya hapo tuje tumalize au tuhitimishe zoezi letu hili. Kama hakuna, tunaweza tukaruhusu muendelee na shughuli nyingine, au kama yupo mtu yote anaweza kasogea hapa mbele.
Na mimi kuchangia kidogo kidogo.
Tuchangie kidogo. Sawa, nitakuruhusu sasa hivi.
Yes.
Bila shaka hakuna mtu yote ambaye ana swali, kwa hiyo nawashukuru sana. Msangi, unataka kuzungumzia kitu gani tukiwa tunamalizia?
Nilikuwa naangalia ahadi aliyoitoa Bwana Steve hapa ya raundi ya tano, eh? Yeah.
Atapika nyongo mtu.
Raundi ya tano. Ukiangalia kwenye historia ya bondia huyu Arnel Tinampay, sio bondia ambaye anasema mwepesi, kwa sababu amecheza mapambano 51. Hajawahi kupigwa KO wala hajawahi kupigwa TKO. Means kwamba refari hajawahi kusimamisha pambano wala hajawahi kuanguka chini katika mapambano yake yote 51. Kwa hiyo kwamba Hassan Mwakinyo kama atakwenda kufanya hili, atakuwa ametengeneza historia nyingine ya dunia kwa kuweza kumpiga bondia huyu kwa mara ya kwanza tangu azaliwe. Kwa hiyo ukiangalia hili kwamba ni another history tunaifanya, lakini itakuwa sio mara yake ya kwanza kwa Hassan kufanya hivi. Wakati alipokwenda kucheza nchini Uingereza, mtambue bondia Sam Eggington ambaye ndiye alikuwa bondia bora namba 8 wa dunia, alikuwa hajawahi kupigwa knockout. Na mtu alienda kumpiga wa kwanza alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kwamba tarehe 29 mwezi wa 11 kwamba Hassan Mwakinyo ataendeleza rekodi yake au nafikiri maswali hayo tutapata majibu siku hiyo. Kwa hiyo mimi namuombea bwana Steve kwamba ahadi yake hii itimie, kwa sababu naamini kwamba sio ahadi yake tu, tutakuwa tumetengeneza historia nyingine ya dunia.
Sawa, nikushukuru sana James Sangi, promoter wa pambano. Asante sana kwa Mwana FA, Steve pamoja na Anton Ruta kwa kujumuika nasi na kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye matangazo haya moja kwa moja. Nikutakie tu utazamaji mwema wa Azam Sports 2 na subiri yale ambayo yanafuata kuelekea kwenye pambano lenyewe tarehe 29. Asante.